Tena. Bali mjomba.
Ah, safi. Vipi, mbona unashangaa?
Mjomba, nimetoka nje, ule mfuko wangu niliojua ndio hapa.
Ha. Mjomba, si nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nafikiri mfuko wako umeupata. Labda vipi vitu vyako?
Vitu vipo vyote.
Basi sawa, twende ndani.
Kitabu, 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 kurasa kitabu.
Mme wangu, unaenda wapi saizi asubuhi asubuhi yote hii?
Mke wangu, kweli wa kuniuliza swali hilo sasa hivi?
Najua kuwa wewe una machungu ya mtoto na mimi nina machungu ya mtoto, lakini sasa hivi umebadilika sana mme wangu. Kula yenyewe huli, nguo zenyewe hubadilishi, hizo hizo nalala nazo, hizo hizo naamka nazo. Kwa nini?
Mke wangu, naumia sana. Yaani hata hiyo kula yenyewe yaani nalazimisha tu, lakini moyo wangu nateseka sana kumpoteza mwanangu. Hata nguvu ya kula naitolea wapi? Nguvu hiyo ya kubadilisha nguo naitolea wapi? Naumia sana na nateseka sana juu ya mwanangu kukosa kumuona katika nyumba yangu.
Na kula nako na hata nguo nyingi ndani nimekufulia zipo safi, lakini unatembea na hizo chafu, unaondoka nazo hapa, unatembea nazo mpaka huko.
Mke wangu, najua hilo, nguo ndani ziko nyingi sana, lakini napataje nguvu mimi ya kupendeza ya kuwa sifahamu mwanangu yuko wapi? Mke wangu, najua unanijali, najua unanipenda mumeo, lakini kwa kipindi hiki naomba niache kwanza, nihangaike kumtafuta mwanangu. Tutakapompata mtoto wetu, hivyo vyote vitafanyika. Mke wangu, maisha yetu yatarudi kama zamani, nitapendeza kama ulivyonizoea na nitakula kama ulivyonizoea mke wangu.
Sawa, lakini jamii inanichukulia vibaya, itaonekana sikupendi, sikujali wala sikuthamini.
Hapana mke wangu, jamii haiwezi kwa kuchukulia vibaya, kwa sababu wanajua mimi na wewe sasa hivi tunapitia wakati gani, na isitoshe hakuna asiyefahamu kuwa tunahangaika kumtafuta mtoto wetu. Kwa hiyo wala isiwe swala la kukuumiza kichwa mke wangu, kuwa na amani. Tutakapompata mtoto wetu mambo yote yatakwenda sawa na tutakuwa kama zamani.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi sawa, acha mimi niende nikamtafute mtoto.
Haya, mahangaiko njema.
Kitabu, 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 kurasa kitabu.
Vipi?
Safi.
Mjomba vipi? Kuna tatizo?
Mjomba, hamna tatizo.
Naona umetoka hivi, umeenda kule nyuma ya choo, umerudi. Kama kuna kitu unatafuta hivi.
Hapana mjomba, hakuna shida yoyote. Ila naangalia tu mazingira na naweka mazingira vizuri na kuangalia ulinzi wa nyumba yangu, ndio maana unaona napita pita kila wakati.
Sawa, ila mjomba, kama kuna kitu chochote, kuna tatizo lolote unaniambia. Naweza nikakusaidia.
Mjomba, ondoa wasiwasi. Hapa upo kwa mjomba wako. Kama kuna tatizo lolote, basi mjomba nitakwambia.
Basi sawa mjomba.
Kuwa na amani mjomba.
Basi sawa mjomba.
Kitabu, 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 oh, kitabu, kitabu, ukurasa kitabu.
Leo nimekuiteni hapa kukupeni taarifa pale nilipomficha yule mtoto hayupo. Kwa kuna mtu ananichezea, na mtu huyu yupo ndani humu humu katika huu ushirika wetu. Kwa naona mmeamua kunichezea.
Mkuu, mtu huyo ni nani ambaye amekwenda kuchukua hazina yako ulipoweka?
Lizi yuko wapi?
Mkuu, leo Lizo hajaja.
Ina maana hajasikia taarifa zangu?
Sijui.
Sasa mkampe taarifa. Kama yeye anahusika katika hili lililotokea, basi mjue atajutia maisha yake. Na kama ameamua kunijaribu, basi atajuta.
Mkuu, leo hatuimbi leo. Vunja. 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 Vipi leo mkuu, hatuimbi?
Kelele! Kuimba kwa nyoko.
Niue.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Nimefika kwa mjomba, nina wiki mbili sasa niko pale. Lakini kila chumba nimekagua, kila kona ya kile kiwanja nimekagua, lakini mtoto sijamuona. Vipi mwenzangu, una maendeleo gani?
Kwa upande wangu mimi, mkuu katoka kutuita muda si mrefu, na anasema nyumbani kwake hamuoni mtoto, na katuuliza sisi labda tupo naye. Hakuna mtu anayemjua mtoto yupo wapi.
Kwa haraka haraka akili yangu inanituma turudi kwa mkuu aliyetutuma hii kazi kwanza, tukampe hizi habari, au unasemaje?
Sawa, tumfuate, tusipoteze muda.